Siku moja baada ya kuonekana na mawazo mengi, babu yangu akanambia, "Babu, ahera hakuendeki wala dunia haikaliki." Kamuuliza, "Wamaanisha nini babu?" Akasema, "Wajua ngozi hii nyeusi imelaaniwa. Sijui tulikosea wapi Mungu wetu sisi watu weusi. Mitume wote walikuwa weupe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata Isa alaihi salamu wote walikuwa weupe. Malaika wote ni weupe, akiwa mweusi anaitwa shetani. Waliotangulia kizazi chetu Adam na Hawa walikuwa weupe, na tukaletewa dini hizi na watu weupe na kutulazimisha kuacha dini zetu na mila zetu za kale, ambapo zamani mababu zetu walikuwa wakiomba mvua inakunya. Wakipatwa na ndwele kama hii iliyoingia ya korona, watatambikia mizimu inaondoka. Sasa angalia jinsi wanavyoamini na kuabudu mambo ya watu weupe. Mazuri ya kwao, mabaya ni ya watu weusi. Fitina, uongo, wivu, uchawi ndio zetu. Hata huko Amerika watu walikokuwa wakisema ni pepo ya dunia hakukaliki. Dhuluma kwa watu weusi iko kila mahali, na tunaambiwa kwenye vitabu vya dini binadamu wote ni sawa. Hakika Mungu anatushangaa na shetani anatucheka." Ya tafakari hayo.